Napenda nipate lau nafasi, nipate kusema nawe kidogo, ah mama, rohoni naumia ae. Hakika la kufanya bado sijaliona, nimeona leo bora nikuimbe wewe. Huenda kumbe roho yako ikadunda, ikaja siku ukaja nipoza moyo we mama, mwenzio naumia ae. Katika kuja kwako wewe wangu mpenzi, ni kama mganga utayenitibu katika maradhi yanayonisibu. Hakuna mwengine ila ni wewe mpenzi, uje ima rohoni naumia ae. Ah, napenda nipate lau nafasi, nipate kusema nawe kidogo, ah mama, mwenzio naumia ae.
Yo, mambo vipi na kuaje kama kawa, mimi naitwa Chris Favors. Karibu tena kutazama interview nyingine hapa SNS. Utaratibu ni ule ule hapa kwenye sehemu ya comments. Niambie unatazama interview hii ukiwa nchi gani, kama ni Tanzania basi mkoa gani. Leo napiga story na Hamisi. Kama unamkumbuka vizuri, alishawahi kushiriki mashindano ya BSS, lakini pia ameendelea kufanya muziki. Bali na kwamba unafahamu shindano la BSS limetoa vipaji vingi sana, ila sio vipaji vyote huwa vinaendelea kumaintain kuwepo kwenye game, kufanya kazi back to back. Lakini Hamisi ni mtu ambaye hata kama hakushinda BSS amekuwa akiendelea kupiga, anaachia ngoma na ameshakuja hapa mara kadhaa, ushaona pia interview zake na nini. So leo tunazungumza naye wakati ambapo ana ngoma yake mpya inaitwa Hello, imetoka ni video kabisa. Tutazungumza kuhusu ngoma yake lakini pia mambo mengine ambayo yanamhusu. Hamisi, inakuwaje?
Kama kawa nakuaje chief?
Heri.
Kheri.
Nimekuona kwanza, nikupongeza na niwapongeze BSS pia kwa kuamua kukurudisha tena kupitia engo nyingine.
Kabisa.
Nimeona unashika mic unatangaza mwanangu.
Kabisa. Nashukuru, nashukuru sana.
Imekuwaje kwanza ile BSS kwa kuchukua na kukupa kipaza, nimeona unahoji washiriki na nini?
Unajua kila kitu ni kumshukuru tu Mwenyezi Mungu na kila kitu kinakuja kutokana na wakati wake. Kwa niwashukuru tena Bongo Star Search kwa kuniona kwa mara nyingine tena na kunipa ile nafasi.
Yeah. Okay. Na kubwa ambalo ulikuwa unatakiwa kufanya nini? Maana nimeona tu mimi unahoji watu, kuna clip kama unaimba na nini. Yaani kipi ambacho walikuchukua, walitaka ufanye nini?
Kitu kikubwa ambacho napenda kusema kwanza, unajua BSS wao ni familia na mimi, au tuseme wao kama wazazi ambao wamenitengeneza.
Yeah.
Lakini pia swala kubwa ni kwamba unajua Hamisi ni msanii, lakini pia kupitia kile walichokifanya wao ni kama kunifungulia fursa nyingine. Yes, kwa hiyo ilikuwa ni lengo kubwa.
Okay. Ilikuwaje experience kushika mic na kuhoji mtu kwa mara ya kwanza?
Unajua kwa mara ya kwanza nilikuwa na uoga sana. Nakumbuka ya kwanza nilifanya Arusha, nilikuwa na uoga sana. Unajua ni kitu ambacho sijazoea, lakini pia sijazoea kukaa mbele ya watu wengi na kuwa naongea zaidi ya kuimba tu. Kwa hiyo ilinichukua muda kuzoea, lakini nashukuru kupitia Bongo Star Search wamenionyesha na wamefanya kunitambulisha kwa watu kwamba Hamisi tofauti na kuimba tu, huenda na kitu kingine ambacho ni hichi hapa.
Yeah. Nikwambie tu kweli una talent pia, nimeona hiyo kwa sababu wewe ni entertainer. Yaani ukiwa unatangaza unaweza kumburudisha mtu pia. Kuna moja clip nimeona ukawa unamsikiza dada mmoja anaimba alafu kama ukawa unacheza na nini. Yaani inaleta utamu fulani kuendelea kukutazama. So angalia hiyo, inaweza kuwa ni mchongo kwa kuingizia pesa mzee wangu, au sio?
Nashukuru sana. Nashukuru sana kabisa.
Ifanyie kazi au vipi bana? Na nadhani kwa wale watu ambao wanamiliki either TV, Hamisi huyu hapa mpeni mchongo bwana.
Nashukuru
Naamini ana hiyo talent. Labda tu kwenda shule kujipiga msasa nini kuweka vitu sawa, ila kuna hiyo talent naiona.
kabisa.
Mbali na muziki unaweza kutangaza pia, au sio?
Mungu ni mwema sana, nashukuru.
Umeenda mikoa mingapi?
Mimi nilifanya Arusha na Mwanza mikoa miwili. Unajua kwa hata kupitia hichi ambacho nimekifanya kwangu ni kitu kikubwa sana. Ukiangalia zile clip zimeenda sana na nimepokea comments nyingi kama za kwako, lakini pia imenifungulia kitu kingine, watu wameniamini pia katika njia nyingine.
Yeah.
Yes.
Na nataka kuelewa vibe ambayo ulikuwepo nayo ukiona wale washiriki wanafanya kile ambacho ulikifanya miaka michache nyuma, kukaa kwenye foleni kusubiri na nini, alafu hujui nini kinaenda kutokea kwa majaji huko ndani. Ulikuwa na feeling gani ukiona wale watu?
Cha kwanza unajua vibe ilikuwa ni kubwa sana, ukipelekea kila mtu anataka awe karibu na wewe akuulize.
Yeah.
Unajua ile Hamisi nifanye kitu gani? Niimbe nini? Unajua mtu anakuuliza nipe njia nifanye kitu gani ambacho huenda kitakuwa ni kitu kizuri.
Yeah.
Nakumbuka wakati niko Mwanza niliongea na watu wengi nikamwambia Kitu kikubwa ni kufanya utofauti, na watu wote katika sanaa wanaopata nafasi ni wale ambao wanafanya vitu vya tofauti, kwa sababu wasanii tushazoea tutaimba nyimbo fulani, nyimbo fulani, nyimbo fulani, nyimbo fulani. Sasa wewe ukiwa kama mshiriki, jaribu kufanya kitu cha tofauti ambacho naamini kwamba hichi hata majaji kwao kitakuwa kipya katika masikio yao. Yes.
Lakini umeenjoy pia.
Nimeenjoy sana, lakini kikubwa zaidi nimejifunza na nimeona kwamba kumbe na mimi pia naweza nikashika mic pia nikatangaza.
Yeah.
Lakini pia nimeona kwamba kumbe kupitia BSS wamenitengenezea kujulikana na watu wengi zaidi vile nilivyokuwa tofauti na mimi ninavyofikiria. Unajua unafika kwenye watu, watu wanakugombania, watu kila mtu Hamisi Hamisi.
Ndio ilivyokuwa Mwanza na Arusha.
Yes, Mwanza na Arusha ilikuwa ni hivyo. Watu wanakugombania, na ukizingatia ni mara ya kwanza kufika hayo maeneo, na ukizingatia pia unajua huenda mimi nikawa najiona hivi, kumbe watu wanaona tofauti zaidi. Kwa hiyo nashukuru sana Bongo Star Search, wamenifanya niwe mtu mwingine zaidi.
Okay.
Yes.
Tuzungumze kuhusu muziki wako. Umeendelea kufanya non-stop, unatoa kazi na zinaenda na vitu kama hivyo.
Kabisa.
So far maisha ya kimuziki kwa upande wako yakoje?
Cha kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu muziki umenifungulia njia tofauti tofauti, lakini muziki pia umeninufaisha kukutana na watu wa sehemu tofauti tofauti, na ukizingatia pia watu wa nchi tofauti tofauti na mawasiliano. Kitu kikubwa muziki umenifanya nikutane na watu tofauti tofauti na mawasiliano tofauti tofauti, kwa sababu nitolee mfano mfupi, leo hii mimi kufika katika SNS kuzungumza na Watanzania, lakini pia kupata nafasi hii ya kuonekana ni kitu kikubwa sana.
Yeah.
Kwa kupitia muziki wangu imenifungulia hizi nafasi. Tunafahamu kwamba vijana tuko wengi huko mtaani ambao tunapambana, tunatafuta hizi nafasi.
Yeah.
Kwa hiyo kupitia muziki wangu nashukuru, hii ni moja ya mafanikio ambayo mimi nimeyapata.
Naona kazi zako pia na interaction namna mashabiki wanavyopokea kutazama pia, kuna hiyo naona kuna mwamko mkubwa sana. Wewe unaionaje?
Kabisa. Cha kwanza mimi namshukuru tu Mwenyezi Mungu kwa sababu watu ambao wanaendelea kunisupport, wananisupport tangu kutoka katika mashindano ya BSS.
Yeah.
Unajua tukiwa katika mashindano sisi tunakuwa tunaimba copy. Ni mara chache sana kuona mtu anafanya kitu cha kwake, lakini tangu nimetoka mpaka kufikia hivi sasa ni miaka miwili nafikiri nenda watatu, 2019 mpaka sasa hivi napambana hivyo unavyoona, akuchi kuna kucha, ngoma zinatoka. Kwa nashukuru mashabiki zangu wananipokea vizuri, lakini pia nashukuru pia media zinanisupport. Nashukuru pia watu tofauti tofauti wananisupport. Awali nimesema hata kupata nafasi hii leo kuongea hapa ni support kubwa sana.
Yeah.
Kwa hiyo yes.
Okay. Brothers ambao wamekutangulia kwenye muziki, una approach kutaka kufanya nao kazi, umeshafikia katika hiyo level na unafanya hicho kitu na ikoje kama umeshafanya hivyo? Mwitikio na nini?
Mwitikio, unajua mimi ni mtu ambaye najitahidi sana kupambana au na watu wangu ambao wananisupport kupambana kwa pamoja. Lakini tunafahamu kwamba hamnaga kitu rahisi siku zote.
Yeah.
Yes, na kunaga kitu ambacho kinakuja mara moja katika safari yote ya mafanikio. Kikubwa tu kwamba kuendelea kupambana na kuhangaika, kwa sababu mwisho wa siku muziki ushakuwa ni biashara, muziki ushakuwa ni pesa. Popote pale katika muziki itahitajika pesa tu ili kufanikisha katika mahitaji. Tunazungumza mfano, tukitaka kushoot labda itahitajika pesa, ukitaka kurekodi labda itatumika pesa, ukitaka kufanya hiki ni pesa, pesa, pesa. Kwa hiyo hata mtu msanii ambaye amekuzidi, mara nyingi ukitaka kwenda kufanya naye kazi lazima atatumia usafiri, labda atakuja studio, vitu vidogo vidogo kama hivyo. Kwa hiyo nafikiri ni wakati tu na kila kitu kitakuwa sawa siku moja.
Okay. Kwa hiyo unajiona bado pengine utaweza kuafford hizo. Unajua kumtreat msanii mkubwa, location, mambo kibao na nini, sio tu video na audio, kuna yeye mwenyewe masuala nataka niwekee mafuta Hamisi.
Yes, nilizungumza, yes kabisa.
Yeah.
Ndio maana nikasema kwamba tuombe Mungu. Unajua hamnaga kitu kinachokuja kirahisi katika maisha, ukizingatia katika swala zima la utafutaji. Ndio maana nimesema awali kwamba tuombe Mwenyezi Mungu kila kitu kitakuwa sawa. Natumaini kwamba mashabiki zangu wanapenda Hamisi afanye hivi afanye hivi. Ndio maana hata comment za watu wengi, mbona Hamisi hatuoni collab, mbona Hamisi hatukuoni hivi, mbona Hamisi hatukuoni hivi. Naambia kwamba tusubiri, tuwe na subira, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi zaidi.
Okay, unafanya ngoma nzuri sana. Ni wewe mwenyewe mwandishi ama kuna mtu anatumika katika uandishi?
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa katika uandishi kidogo kwa kile anachokifanya. Yes.
Unaandika mwenyewe.
Kabisa, naandika mwenyewe.
Uko tayari kuandikia wasanii wengine kwa sababu kuna wasanii wapo wanaandikia wasanii wakubwa tu na tunafahamu hizo.
Mimi niko tayari, ila tu sijapata hizo nafasi za kumwandikia msanii yoyote. Hata tu asiwe mkubwa, hata tu kwa kawaida kama mimi. Naweza kumwandikia nyimbo pia, naweza yani hivyo. Natamani pia kuandikia tofauti tofauti, kwa sababu imani yangu kwamba unavyozidi kufanya kitu zaidi au kumfanyia mtu kitu kingine, unazidi kuwa bora wewe katika swala zima ambalo unalofanya.
Wanasema mwandishi ukiwa unaandika kitu tayari unakuwa ushapata picha, hii ngoma mtu fulani anafaa kabisa hapa.
Kabisa.
Kwa uandishi wako unajiona ni wasanii gani ambao ukiwaandikia wanaweza wakafit vizuri sana?
Mimi nafikiri ni msanii yoyote ambaye anafanya vizuri na naweza nikamwandikia nyimbo yoyote kwa sababu
Yupo unatamani kumwandikia kwa sasa?
ni wengi, siwezi kuelezea moja moja, ni wengi.
Okay.
Kikubwa tu kwamba natamani kufanya kazi au kumwandikia msanii yoyote ikitokea nafasi. Yes.
Okay, sawa. Wimbo wako Hello ambao nimeuzungumza, niliutaja mwanzoni kabisa, umetoka ni video kabisa. Imefanyika, nani ameshoot video?
Director Otieno ndo ameshoot video.
Okay.
Lakini pia nimefanya audio katika studio ya Ngatale Music na producer Venture. Yes.
Na video imeshutiwa wapi?
Video imeshutiwa kidogo ni nje ya mji kwa sababu tulitoka kidogo na kutafuta ile location.
Okay.
Yes.
Wapi na wapi? Uko pwani ama wapi?
Si tulishutia Arusha.
Arusha.
Yeah, ilikuwa ni hoteli Arusha.
Uko vizuri mzee. Kwa hiyo unakula route sasa hivi mpaka Arusha kwenda kushoot chupa na nini?
Kikubwa namshukuru Mwenyezi Mungu.
Mambo sio mabaya, au sio?
Yes. Tunamshukuru
Simuona hata shavu nini umetengeneza shavu. Eh? Mambo sio mabaya bwana Hamisi.
Kikubwa namshukuru Mwenyezi Mungu. Yes.
Eh.
Yes.
Kitu kingine ambacho mtu anaweza akawa anajiuliza, unajua kuona Hamisi like mambo yanaenda tu, mambo yanaenda. Unasema hapo na timu na timu. Nani yupo nyuma yako? Nani anakusupport sana?
Mimi nafanya na tuseme mimi binafsi awali nipende kusema kwamba mimi nafanya kazi na watu wote ambao kwa sababu wananisupport, ambao labda mashabiki wanasikiliza nyimbo, watu wananisaidia, labda wanafuatilia mitandao ya kijamii, kwa hiyo pia nafanya nao kazi kwa sababu wao ndo watu ambao wananifanya leo nipate nguvu ya kuendelea.
Nani analipia video, audio na nani na nini?
Nafanya kazi na Director Otieno, nafanya kazi na Manager Golden, nafanya kazi na producer Bani Music, nafanya kazi na Ngatale Music, nafanya kazi.
Okay.
Kikubwa kuzungumza haya yote, wao ndo watu ambao wanafanya leo Hamisi anakuwa hapa alipokuwa. Huenda hawana kile kikubwa cha kumfanya Hamisi labda afanye kitu fulani, au labda hawana kile kikubwa cha kufanya Hamisi apite wapi atokee wapi, lakini kwenye kile kidogo ambacho wao wanajinyima au kile kidogo ambacho wao hawana, wanaamini kwamba kwa Hamisi kitamtosha. Mimi nashukuru.
Wasanii wengi, sio wote, baadhi wamekuwa wanatembea na upepo sometimes, mahusiano na nini, kutaka walete mjini na nini. We vipi? Unajiona ukija hata kufanya vitu baadaye? I mean kutumia mahusiano kuweza kusogea, kusurvive kwenye game na nini?
Umesema wale baadhi ya wasanii, unajua kila mtu ana imani yake. Mimi sina mahusiano, sipo katika mahusiano, lakini pia kufanya kitu inategemea na akili ya mtu pia na maono ya mtu. Kama utakuwa mimi pia wakati wangu wa kuwa na mahusiano nitakuwa nayo, lakini kwa sasa bado.
Okay. We ni good boy.
Sana.
Nataka kuelewa, baba na mama wote wapo, sio?
Yes, wapo.
Wanazungumza nini sasa hivi kuhusu muziki wa Hamisi?
Nashukuru kwa sababu wao ndo watu wa kwanza kunisupport katika swala zima la muziki wangu.
Kuna vitu wanasema no, haya mambo tunaona wasanii wanafanya, Hamisi tusikuone unafanya hivi mwanetu.
Inatokea kwa sababu wao ni familia, na ukizingatia wao ni wazazi.
Yeah.
Na pia ukizingatia wazazi mara nyingi wanakuwa so watu ambao wanafahamu sana mambo ya muziki zaidi. Atakupigia simu mama, atakwambia bwana, unajua nimeona msanii fulani kafanya hivi bwana, wewe usifanye hivi, nimeona mtu fulani kafanya hiki, wewe usifanye hiki. Namshukuru Mwenyezi Mungu, watu ambao wanafanya nao kazi ni watu ambao wapo katika nafasi ya kwanza sana katika kunishika sikio, yani katika kuniongoza, bwana
Hiki sio, hiki sawa.
sio, usifanye hiki bwana, kama una kipindi cha kufanya kitu fulani hapa katikati hapa. Yes, yeah.
Kikazua noma sana kwenye uongozi wako.
Kazua noma sana, mara nani sijui anampenda nani hivyo.
Zilikuwa hapo zile story by the way zilikuwa kubwa sana. Niliona video zako zina trend sio nini.
Story zipi hizo?
Kuna video moja ulikuwa unaongea sio unampenda nani? Ilikuwa ni Wema ni nani? Ulisema ni Zari ni Wema, I don't know.
Tuache hivyo vitu tuendelee.
Sawa. Kuna kitu kimoja Hamisi. Kwa sababu as long as ni msanii basi kuna mazingira ya vitu vingi sana unavyokutana navyo kwenye muziki pia, au sio?
Kabisa kabisa.
Nataka kufahamu ni challenges gani ambazo umekuwa unaziface so far, kwa sababu hatuamini hiki tunachokiona impact ya audio kali, video kali sio kirahisi rahisi. Challenge gani ambazo umekuwa unapitia kubwa sana ambazo mtu pengine hawezi kuamini kama unazipitia?
Cha kwanza mimi ni mtu ambaye naamini sana katika upande wa dini. Cha kwanza naanza hivyo. Lakini pia unajua katika swala zima la utafutaji kuna changamoto nyingi sana ukizingatia katika swala letu la kimuziki, na ukizingatia bado mimi ni kijana ambaye najitafuta. Kunatokea na changamoto hizo, unatamani muda mwingine ufanye video ya kitu fulani, ya kiasi fulani labda, lakini unakuwa unashindwa kutokana labda budget. Kuna wakati pia unatamani kufanya audio labda na mtu fulani, kama hivyo awali ulisema kuhusu collab, unatamani kufanya collab na mtu fulani unakuwa unashindwa. Lakini pia si hivyo tu, hizi baadhi unakuwa unapambana kwenye media hivi kutafuta hizi nafasi, na kwa sio rahisi wakati mwingine.
Kwa sababu imani yangu kwamba kuna vijana karibia milioni 1 huko mtaani kama Hamisi wanapambania ile kombe.
Yeah.
Lakini pia changamoto kubwa zaidi ni watu katika kusupport watu, kwa sababu watu wengi wanaamini labda Hamisi tu baada ya mashindano ya BSS basi ameishia pale. Lakini pia watu wengine tu wanaamini kwamba ukiimba cover, kuna mtu inafika sehemu unaimba nyimbo yako akuelewa kwamba hebu niimbie ile uliimbaga nyimbo ya kitambo ile ya wazee wazee ile, hebu nipigie ile. Yes, unakuta kwamba ukiimba kitu chako ni ngumu kukipokea, lakini nataka ile ngoma ya kizee ile ngoma ilinikosha sana. So inakuwa ni changamoto, lakini kitu kikubwa tu namshukuru Mwenyezi Mungu. Si kila kitu cha kukielezea, tunapambana, akuchi kuna kucha, kikubwa uhai.
Mambo yanaenda.
Mungu ni mwema.
Simu za show zinaita.
Mungu ni mwema. Maisha yanasogea. Nashukuru katika kile kidogo ambacho Mwenyezi Mungu ananijalia kwangu mimi ni kikubwa sana. Tunapambana kama unavyoona ngoma zinatoka.
Yeah.
Yes. Videos zinatoka kila siku, kwa nikushukuru tu Mwenyezi Mungu.
Kuna wasanii ambao wanapiga sana show mikoani na nini, na kuna zile wanasema chaka tu chaka. Sitaki kuwataja, lakini wapo wasanii wengi na nini. Na nadhani pia simu pia zitakuwa zinaita kwako kwenye ngo hiyo, eh?
Kabisa, kabisa, kabisa.
Kuna mkoa wote ushaenda kufanya show?
Mimi nishaenda baadhi ya mikoa kwenda kufanya show. Mikoa mingi mingi kidogo nishafanya show, lakini pia bado tunaendelea kupambana na bado tunaendelea kufanya. Unajua mara nyingi hichi tunachokifanya ndicho kinachotuingizia riziki, na ukizingatia kuna wengine au kuna sisi ambao muziki ndio umekuwa kama baba kwetu, kama mama ambao unatulisha, unafanya kila kitu.
Okay.
Yes.
Umejifunza nini kwenye hizo show ambazo umefanya?
Nimejifunza kwamba katika hii sanaa yetu au katika swala zima la muziki, unaweza kuwa unajichukulia mdogo lakini kumbe ni mkubwa sana katika jamii huko nje. Kwa mfano mimi nimeenda Arusha katika audition ya Bongo Star Search, nimekutana na watu ambao sikuweza kuwategemea, na nimekutana na watu wengi wanakufahamu. Ukipita mtaani, wewe fulani, wewe fulani, unajichukulia poa. Yes, hata hivyo unakuta unafanya show za mikoani zile chaka tu chaka, yes umesema.
Chaka tu chaka, yeah.
Yes, chaka tu chaka. Unakuta kwamba wewe unajichukulia show bwana itakuwa ndogo sana kwa sababu labda mimi mkoa fulani sina fan base kubwa, lakini unafika kule unakuta umejaza watu mpaka nje.
Yeah.
Unakuta kumbe mimi ni mkubwa, kumbe ninachokifanya ni kitu kikubwa. Yes.
Watu wanaelewa kazi.
Watu wanaelewa na watu wanapokea kazi.
Maisha mtaani yakoje? Watu wanakuchukuliaje sasa hivi pale kitani? Ni Hamisi, kuna pata time ya kupiga story na wanao?
Kwetu ama wapi?
Kwenu.
Yes. Kwetu wanachukulia kama mtu ambaye ni mfano kwao, kwa sababu si mimi tu, mtaani tulikuwa wengi maskani, yani mtaani kwetu Kigamboni tulikuwa watu wengi sana ambao tulikuwa tunapambania ile swala.
Yeah.
Kwa hiyo watu wananichukulia mimi kama mfano hai kwao, na watu wengi huwa wanajifunza kutoka kwangu mimi. Lakini pia nimekuwa mfano mzuri katika jamii yangu ambayo inanizunguka. Leo hii kuna watu huenda wazazi wanatamani mtoto wao awe kama Hamisi. Leo hii pia kuna vijana wenzangu ambao wanakuja, Hamisi umepitia njia gani, umefanya nini, umefanya nini? Kwa hiyo unakuwa unashare nao idea, fanya hiki, tufanye hiki, tutoke hapa, tupitie hapa, tutafika hapa. Yes, kwa hiyo jamii hivyo ndivyo ninavyochukulia ukilinganisha wale ambao nimekuwa nao.
Okay. Sawa, tupatie kidogo kuhusu Hello kwa mtu ambaye hajasikiliza, alafu tutakuja kuendelea na story. Kidogo tu kuhusu ngoma yako mpya.
Hello, habari gani? Umutima wanje ngurunje, rudi nyumbani. Hello, basi samahani, kama sina wema tapunje, nione imani.
Yes.
Ulikuwa na feeling gani wakati unaandika hii ngoma?
Nilikuwa nimeachwa.
Umeachwa kweli ama eh?
Sikutaka kulisema, nilikuwa nimeachwa. Yes.
Ilikuwaje tena? Kwa nini umeachwa? Eh? Eti kwa nini umeachwa?
Yes, amna, unajua ni feeling tu za muziki, lakini haikuwa kwamba nimeachwa, ila feeling za muziki zilikuwa ni za kuachwa, kwa sababu idea ya nyimbo ilitokea wakati niko na rafiki yangu, mshikaji wangu, anipigia story yake, unajua shemeji yako bwana kafeli mazingira, kuna 1 2 3. Kwa ile idea mimi ndo nikawa nimechukua. Unajua mimi nyimbo zangu nyingi huwa naandika nikisikiaga story ya mtu. Yaani hata wewe ukinihadisia story hata ya maisha wewe chochote naweza nikaandikia nyimbo kupitia hiyo story. Yes.
Sawa, sema na mashabiki zako ambao wanakufuatilia na wengine ambao wanataka sasa hivi kwenda kumfuatilia Hamisi, ngoma zinapatikana wapi? Mimi najua tu YouTube, kuna platform zingine zitaje pia.
Yes. Cha kwanza nashukuru sana kwa fursa hii hapa SNS. Lakini pia nashukuru pia kwa wewe ambao umekaa kutoka mwanzo mpaka hivi sasa kuniangalia na kunisikiliza. Lakini pia Nashukuru sana watu ambao mnaendelea kunisupport na kunitakia heri na yes, kunitakia heri na kunisupport katika muziki wangu. Kikubwa tu kwamba support iongezeke. Unaweza kanifollow Instagram kama Hamisa_official01. Unaweza pia ukasubscribe YouTube channel yangu ya HamisBSS, lakini kazi zangu ama nyimbo zangu zote zinapatikana kwenye platform zote kama HamisBSS, Boomplay, Audiomack, Deezer, Spotify kama HamisBSS. Kikubwa tu kwamba watu waendelee kusupport pale, BSS haikuishia pale. Yes.
Okay. Anaitwa HamisBSS, mimi naitwa Chris Favors. Katazama ngoma yake mpya inaitwa Hello, ipo kwenye YouTube channel yake. Video kabisa, lakini kama unataka kusikiliza ameshakwambia kwenye platform zote unampata kwa jina hilo hilo. So make sure unaenda kumsupport na kuangalia hicho ama kusikiliza hicho anachokifanya kila siku. Mwisho wa siku ni talent za hapa nyumbani Tanzania. Ukisupport basi umesupport hivi hapa nyumbani, au sio?
Kabisa.
See you guys next time.